Adelina. Kwa jina naitwa Adelina Junior. Sio jina langu halisi. Katika familia yetu tulizaliwa watoto wawili pekee wa jinsia ya kike, nikiwa mimi Adelina na mwenzangu anayefahamika kama Adela. Tulikuwa mapacha tunaofanana kila kitu. Ilikuwa ngumu kututofautisha isipokuwa alama ya kidoti ambacho Adela alikosa. Hii ndo ilikuwa alama yetu ya kutofautisha kati yangu na Adela. Sehemu ambayo Adela alikuwepo basi na mimi nipo. Ungeniona hapo mara ungesikia tu angeniita dada. Na mimi nilikuwa nikifurahi sana jina hilo. Kwa kipindi hiko tulikuwa tunakaa Masaki Bahalesa, na shule tuliyosomea ilikuwa International of Tanganyika kwa kipindi chote mpaka kufikia darasa la 5. Ninavyokumbuka mwaka 2008 tukiwa darasa la 4, siku moja wakati natoka shule nilimsikia mama akiongea na simu, na wewe Zuena unashindwaje kufanya biashara? Yaani milioni 2 nimekupa mwezi hujaisha, unachofanikisha ni nini? Mama alikuwa akiendelea kuongea na simu. Zuena alikuwa mdogo wake na mama, na alibahatika kuwa na mtoto mmoja tu ambaye alikuwa kidato cha kwanza, alifahamika kama Diva. Sasa nitakutumia nyingine, lakini mdogo wangu na wewe ujitume, hata kama mumeo hataki kufanya kazi, kuna leo na kesho, jitahidi umshauri. Mimi mwenyewe umemkuta mume wangu mstaarabu, ndo maana nikimwambia anatoa, sababu nampenda, nampa moyo mie mwenyewe. Najituma na nina biashara zangu pia. Basi kwa kuwa mume wangu yuko pale benki ndo keshia, nifanye kazi pamoja. Sikufunzwa hivyo. Mama aliendelea kuongea na mdogo wake Zuena. Alipomaliza alikata simu. Habari za asubuhi mwanangu, mama alinisalimia. Salama, shikamoo mama, nilimsalimia. Marhaba mwanangu, Adela yuko wapi? Aliniuliza. Yupo garden na baba, nilimjibu na kuingia ndani. Haya ndo yalikuwa maisha yetu, mie nikiwa na mama. Bas baba na kama siku hiyo atoenda kazini atakuwa na Adela. Basi nakumbuka mwaka uliisha huku mama mdogo akiendelea kumsumbua mama kwa pesa. Sasa nilifikia hatua hadi pesa ya kula mama mdogo aliendelea kumuomba mama. Alishindwa kufanya chochote kile. Alipopatiwa pesa ndani ya wiki imeisha, imekuwa kama kumkomoa. Mama aliendelea kumvumilia. Nakumbuka siku moja alimuomba mama, kuanzia leo mtoto wake Diva akae na sisi, yeye ameshindwa kumhudumia, hivyo anaomba ili yeye atafute biashara afanye. Mama alimkubalia na Diva kukaa nyumbani pamoja na sisi. Lakini baada ya mwezi mmoja Diva alianza tabia ya ulalamikaji kama mama mdogo, japokuwa baba alikuwa anatufanyia kila kitu sawa, lakini ungemsikia tu, mbona Adela na Adelina wana dressing table, mie sina, mara wana mabegi mazuri, mimi sina, mbona mimi sinunuliwi? Yani maisha hayo yalikuwa ya Diva, kila kitu yanasingizia. Kuishia hapo, hata akiongea na mama yake akuacha kumlalamikia mambo hayo. Kwa mwezi mmoja tu na nusu alikaa. Kusema kweli alishamchoka, hata ungemuuliza Adela angesema hivyo hivyo pia, ila mama hakusubutu kusema. Nadhani damu nzito kuliko maji. Alijitahidi kupambana naye. Nakumbuka siku moja Nimetoka zangu shule, nimekutana na mama anakata kata nyama. Nilimsalimia na kumaliza haya, mama anajua nyama sisi hatuli. Nyumba nzima zaidi yako. Uoni huo ni uchoyo? Nilimtania tu. Amna mama mdogo. Mama mdogo wako akaja. Nikaona tunapika supu na chapati, ila nyie kuna kuku wenu na mchemsho. Ataporudi Diva basi mtakula wote. Mama alizungumza hivyo huku akiendelea na zoezi lake la kukatakata nyama. Baada ya lisali moja nikawa nimetoka kuamka, nikawa nimeelekea jikoni kuchukua hotpoti za chakula. Harufu ya nyama iliendelea kunukia nyumba nzima. Nilifika pale nilimkuta mama mdogo, ila nilishtuka nilichokukuta anakifanya. Nilimuona anafungua kitu kwenye fundo la nguo yake na kutia unga mweusi, akanuia maneno machache tu kutia kwenye bakuli moja wapo. Alivyoniona alishtuka sana, akaniambia nilisahau kuweka chumvi humu, yani supu imeiva bila chumvi, sijui ingekuwaje. Maji niliongelesha na hivi nilikuwa situmii nyama, basi hata sikumfuatilia. Nilichukua chakula na kuelekea zangu sebleni kwa ajili ya kupata lunch. Wewe tena na ulo wako, mama aliongea. Mama, kwani nimefanya nini? Mbona tunasemana asubuhi asubuhi? Nilimwambia huku nimekunja mdomo. Kwa kipindi kile kukunja mdomo ilikuwa kawaida yangu, nilishaizoea. Ndio Adela, wajamuita Diva naye achaga uchoyo, muone kwanza, unafikiri ukiwa unakula ndo utashiba? Aliongea mama. Baada ya nusu saa wote tulikuwa tumekusanyika mezani. Mama alibadilishana mawazo na mdogo wake. Mimi nikapiga mawio matatu na Adela sambamba na Diva. Siku iliisha hivyo. Baada kama na majuma mawili, nakumbuka ilikuwa Jumanne, tulirudi nyumbani. Tulikuta mama amejinamia. Mama Adela aliita taratibu. Mama aliinua kichwa kama kuna kitu alikuwa akikiwaza kwa muda mrefu. Mama, kuna shida gani kwani? Nilimuuliza. Hamna shida wanangu, niko sawa, mama alijibu taratibu sana. Mama, mbona unalia? Adela alimuuliza. Ni kweli mama alikuwa akilia, machozi yalimtoka taratibu. Alijitahidi kutabasamu lakini ilishindikana, machozi yalimwagika wa kutosha. Mama, mbona hujaenda kazini leo? Nilimuuliza mama. Jamani, mna maswali wanangu, niko likizo bwana, mama alijibu huku akijifuta machozi. Wanangu, mkijitahidi kufaulu la nne nitawapa zawadi nzuri, aliongea kwa furaha akiendelea. Sawa mwanangu, niliwamisi sana na ninawapenda sana. Jamani, mna maswali wanangu, niko likizo bwana. Jioni baba alirudi, hakuonekana kuwa na furaha kama siku zote. Sikujua kuna shida gani, lakini tulipomaliza hatukupata jibu sahihi. Basi miezi ilikata kama miwili hivi, tukawa tunakaribia kufanya mitihani wa taifa darasa la nne.
Mama siku hizi anaondoka, anakonda ujue, aliniuliza Adela. Hata mimi naona sijui mama anaumwa nini, au anajua hatutofaulu. Sie tutafaulu bwana. Nilijikuta nalia. Sikujua machozi yalinitokea wapi. Basi nakumbuka siku tunaenda kufanya mtihani wa taifa, mama alituita na kutuambia machache, jamani wanangu, mtihani huo mfanye vizuri, kumbukeni nina zawadi zenu, shauri zenu. Mama aliongea kwa shida pembeni akiwepo na baba. Sawa mama, tumekuelewa. Tulitoka nje tukapanda gari la shule la kuelekea shule. Siku tuliomaliza mtihani tulirudi nyumbani kama saa 5. Tulimkuta mama kajifunika na shuka. Mama anakaa peke yake. Diva yuko wapi? Nilimuuliza. Diva kashaondoka kwa mama yake. Alimpigia simu arudi. Na nashangaa mdogo wangu yule naumwa. Siku ilipotimia nirudi nyumbani kama saa 5. Kwani mama unaumwa nini? Si utuambie tu, nilimuuliza mama. Wanangu, hamwezi kuelewa, ila iko hivi. Nimegundulika na kansa ya damu. Ugonjwa huu nimeupata ghafla tu na sikuwahi kuugua, ila imetokea, lakini nitapona wanangu. Sawa, hapa ndo naelekea kupumua, alisema mama. Nikawa na malaria na wanangu Adelina. Sikuwahi kuumwa malaria. Utapona tu mama, aliniuliza. Ndio mema, nilimjibu kwa tabasamu. Wote tulikutana tunapata furaha. Baada ya kusikia hivyo, hata mama alichangamka. Mpigie mama mdogo wako, kama aliniambia. Kama sikumpigia zaidi ya mara 7 na SMS juu, kwani hajaona tu, nilimwambia. Mpigie tena mama, aliniambia. La, alikuwa anachosha, anapiga simu haipokelewi. Mama apokei simu. Mama apokei bwana. Nilimwambia mtumie SMS, mwambie hivi, mdogo wangu bize gani au ndo iko kiduka kinakupa ubize? Kama hizo milioni 5 zimeisha niambie nikutumie, sio kukaa hivyo kimya. Ukumbuke dada ako anaumwa toka juzi na kupigia simu uji kuniona mdogo wangu, au nimekukosea? Aliniambia niandike hivyo SMS. Tuliendelea kupiga story masaa mawili. Mama mdogo akajibu alipofika na saa 8 usiku. Alituma tu text, nitakuja kesho jioni. Alituma hivyo. Nilipomwambia mama aliniitikia kwa kichwa. Mama vipi tena? Nilimuuliza. Hata kujibu alikuwa anashindwa. Baada ya dakika kadhaa alianza kutetemeka, hakujua nini shida. Adelina, kalete matenge mama, sikumuona hali yake, tumfunike. Kitenge kililetwa tulipomfunika. Baada ya dakika kadhaa alikuwa kimya. Mama, mama, tulijitahidi kumwamsha, hakuamka. Baba alifika na kumshuka. Mama Adela, mama Adela. Baba alijitahidi kumwamsha. Alipomwangalia macho, kiini cheusi hakukiona, sio wote.
Hatujajua maana yake nini. Nilimuona tu baba akidondosha chozi. Baba vipi kwani? Nilimuuliza. Kwa kipindi kile sikuweza kuelewa kabisa mama alikuwa amepatwa na nini. Adeline alibaki kulia, na baada ya kumuona baba akilia, tunampeleka hospitali, amezidiwa huyu, baba alisema. Tulimbeba mama taratibu na kumpelekea kwenye gari na kuanza safari ya kumpeleka hospitali. Baba alikuwa akiendesha gari kwa mwendo mkubwa huku akiendelea kuongea na simu na kuwapa watu maelekezo, ila nilimsikia akisema hivi, ndio amefariki, labda Mungu afanye miujiza, tunaenda hapo TMJ Mikocheni. Sasa haina shida, alisikika baba akiongea na mtu fulani kabla kukata tamaa na kukata simu akiongeza mwendo wa gari. Baada ya dakika 10 tulipokuwa TMJ hospitali, maandishi ya bluu yalisomeka katika jengo moja refu. Manesi walitupokea, waliomba kumtoa na kumzungushia katika kitambaa cha magurudumu matatu, huku baba akiendelea kuongea na simu. Alionekana dhahiri amechanganyikiwa. Baada ya lisali moja kuwa pale, tulirudi ndani ya gari. Baba, mbona umemwacha mama peke yake? Aliuliza Dela. Tunaenda kumfuatilia chakula, alisema baba. Baba, mbona unalia sana? Nilijikuta namuuliza hivyo. Amna Adelina, mama yako anaumwa sana. Tulirudi nyumbani tukamtayarishia chakula, alisema baba. Tulifika nyumbani majira ya saa 7 mchana. Nilijikuta nimeshtuka. Nyumba ilikuwa na watu wakiombeleza. Adela, kwani hapa kuna nini? Nilijikuta namuuliza mwenzangu. Mie sijui, mama mdogo yule analia au mama amefariki? Adela aliuliza. Amna bwana, baba sikasema tunampelekea chakula, nilimjibu. Tulistuka kwenye gari, tulianza kupewa pole na watu waliofika kwa ajili ya kuhudhuria mazishi yale. Mamdogo alilia hadi alivimba macho. Nikabaki najiuliza, huyu si ndo aliyekuwa amjibu mama message zake? Mbona analia hivi? Nikakosa majibu. Ghafla machozi yalianza kunitoka, nikaanza kumkumbuka yote tuliofanya na mama. Hakika sitosahau ile siku. Nilijikuta sana kwa kipindi kile, japo nilikuwa na umri mdogo, ila nilikuwa ni mazishi yalifanyika salama katika makaburi ya Kinondoni. Kikweli watu walikuwa wengi sana. Ni jinsi gani mama alivyokuwa na upendo wetu. Walikuwa wengi mno. Msiba uliisha miezi ilipita. Tulikuwa tukiishi wanne pale nyumbani, mimi, Adela, baba na Diva, ambaye msiba ulivyoisha alibaki na sisi, ila mamake alishindwa kuomba chochote kutoka kwa mama kwa baba, maana ndugu yake ndo alishafariki. Tena baada ya miezi mitatu kupita, mama mdogo alizidi kuchakaa, weupe wote ulimuisha. Haikujulikana nini sababu. Naweza kusema labda alipenda sana mseleleko.